Nikashangaa sana kuona vile. Nikajiambia hii ajenda imepelekea kuvunja ndoa ya tajiri wa Kihindi. Hii sasa inaenda pabaya. Nikajiambia kwa vyovyote Munira hatokubali kabisa ndoa yake na mfanyabiashara tajiri ivunjike. Tena ivunjike kizembe kiasi hicho, hatokubali. Vita kubwa kabisa itakayofuata hapa itakuwa ni vita kati yangu na Munira. Munira hatokubali kuniacha hivi hivi. Nikajiambia kuna haja ya kuhama hapa nyumbani kwangu. Wakati najiambia vile, zikawa zinaingia notification nyingi sana kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, ambazo nyingi zilikuwa ni tags ambazo zilikuwa zimenitag kwenye ile post ya Loshak ya ukurasa wake wa X, post ya kumtaliki mkewe. Vyombo vyote vya habari viliripoti habari ile. Taarifa ikaenea nchi nzima, jambo ambalo lilifanya ajenda ikazidi kuwa kubwa zaidi na kuongeza umaarufu na ufuatiliwaji wake ulizidi kushamiri. Nilitumia muda mwingi sana kufikiria kuhusu mwelekeo wa ile mission niliyopewa, lakini pia mwelekeo wa ndoa ya Munira na Loshak. Nikawa kwenye tafakuri zangu, nikaona habari mtandaoni kuwa Munira amelazwa hospitali, hali yake sio nzuri. Taarifa ile ikawa inapostiwa na kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari, huku swala lile likihusishwa na talaka aliyopewa na mumewe. Moyoni nikajiambia, namna hii unaweza kuua mtu. Hili jambo la talaka limekuwa gumu kwa Munira. Nikajiambia, lakini hata ingekuwa mimi ndio Munira, lazima lingeniathiri. Mnahangaika miaka mingi kutafuta mtoto, mnakuja kupata mwelekeo wa kufanikiwa kwenye mihangaiko yenu, ghafla ndiyo yanakuja kutokea haya kuwa mtoto sio wa mume. Nikajiambia, lakini mimi ni afisa wa idara, haya mambo ya huruma sio kazi yangu. Kazi yangu ni kuhakikisha nafanyia kazi maelekezo ninayopewa na idara, tena kwa weledi. Ghafla simu yangu ikaita. Kuangalia ilikuwa ni namba ya yule mkuu wangu anayenipa maelekezo. Haraka nikapokea, nikaweka sikioni. Akaniambia ajenda inakwenda vizuri zaidi hata ya tulivyotegemea. Kama mambo yataendelea hivi, muda sio mrefu tutaachana nayo hii mission, utakuwa umeshaikamilisha. Naona sakata la Kimenuka limeshapotea kabisa. Nikamwambia sawa mkuu. Akaniambia kwa sasa nimeona Munira amepelekwa hospitali, hali yake ya afya sio nzuri baada ya kuachika. Nikamwambia mimi pia nimeona taarifa hizo zikiripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari. Mkuu akaniambia sasa utatakiwa kwenda hospitali, na ukifika utatakiwa kuonyesha kuwa una hofu sana na hali ya watoto wako walio tumboni kwa Munira. Ikiwezekana dai kabisa taarifa ya daktari kuhusu hali yake ya kiafya na umuulize haiwezi kuathiri watoto wako tumboni. Nikamwambia sawa mkuu. Baada ya kuitikia tu sawa, mkuu akakata simu. Nikajiambia hii mission huyu Munira atanichukia maisha yake yote. Basi nikainuka nikajiandaa, nikawa nataka kutoka. Kabla sijatoka, nikaingia kwenye moja kati ya kurasa za mitandao za vituo vya redio, nikawa nahakikisha hospitali aliyolazwa Munira.
Nikaangalia nikaona hospitali aliyolazwa. Nikatoka kuelekea kwenye ile hospitali. Nilipofika nilikuta nje ya ile hospitali kuna waandishi wengi sana wa habari ambao walikuwa wamezuiliwa na uongozi wa hospitali wasiingie ndani ya jengo. Waliponiona wote wakanikimbilia wakitaka kunihoji. Nikapiga hatua kuelekea ndani ya jengo la hospitali bila kuzungumza chochote. Nilipoingia, watumishi wa pale hospitali waliponiona wakawa wanashangaa. Nikasogea mapokezi kwa hofu, nikawa nauliza alipo Munira na ana hali gani. Kabla yule mtu wa mapokezi hajanijibu chochote, nikasikia sauti nzito ya kiume ikinisemesha huku nikihisi mkono umenishika bega. Ile sauti ilisema, MB, nifuate tafadhali. Kugeuka kuangalia, alikuwa ni daktari. Nikapiga hatua kumfuata. Yule daktari akatembea na mimi mpaka kwenye korido. Akasimama, akaniambia, ndugu yangu, nikusihi sana usije ukaingia kwenye chumba alicholazwa Munira. Hii inaweza kuwa hatari zaidi kwa afya yake. Mimi kwa hofu, huku nikijifanya ni mwenye wasiwasi, nikamuuliza yule daktari, ana hali gani Munira? Vipi hali yake? Haiwezi kuathiri hali ya watoto tumboni? Yule daktari akaniambia, kwa sasa siwezi kukueleza chochote. Daktari akawa anapiga hatua kuondoka. Mimi nikawa namfuata huku namuuliza, namwambia, nieleze daktari, nieleze wanangu wana hali gani? Mimi nipo hapa kwa ajili ya damu yangu tu na si vinginevyo. Daktari akawa anapanda ngazi kuelekea juu, na mimi nikataka kupanda zile ngazi. Yule daktari akasimama akaniambia, MB, tafadhali kuwa mstaarabu. Wakati ananiambia vile, nikamuona mama yake Munira akiwa anatoka juu anashuka. Aliponiona tu, yule mama akaanza kutukana huku anafoka, ananiuliza, umekuja huku unataka nini? Unataka mpaka mwanangu afe ndio ufurahi? Umetumwa? Yule mama akawa ananitukana huku ananifuata, anataka kunikunja kwa hasira. Daktari akawa anamzuia yule mama huku ananiambia, MB, nimekwambia ondoka, toka hapa, shida yako nini? Unatutaka nini wewe? Akawa anatukana matusi makubwa makubwa kwa hasira. Yule mama alikuwa anaongea mpaka anatetemeka. Daktari akawa anamzuia. Daktari akaniambia, MB, kaka, naomba uondoke. Yule mama akawa anatukana matusi huku anafoka. Mwisho hali ya kutetemeka kwa hasira ikawa inamzidi, akawa anahema juu juu kama anaishiwa na nguvu. Mwisho akaanguka. Nilipoona hali ya yule mama imekuwa vile, haraka nikamsogelea daktari, nikamsaidia kumbeba yule mama, tukamsogeza kwenye kitanda kilichokuwa kwenye korido ambayo mimi na yule daktari tulikuwa tunatokea kabla hatujaanza kupanda ngazi. Daktari akaita kwa sauti, nesi, huku akikisukuma kile kitanda kuelekea kwenye moja kati ya vyumba vilivyokuwa karibu. Mimi nikamsaidia kusukuma kile kitanda mpaka tukaingiza kwenye kile chumba. Kuingia, daktari akaniwekea mkono kifuani kunizuia nisiingie. Akaniambia, kaka, tunapoelekea nitaita askari, tafadhali usiwe kikwazo kwetu kutekeleza majukumu yetu. Daktari aliponiambia vile, nikatulia.
Nikarudi nyuma, nikageuka, nikapiga hatua kuondoka. Moyoni nikajiambia, hapa sasa hili jambo linapoelekea nitaonekana nasababisha madhara kwenye hii familia, acha niondoke zangu. Na kwa kuwa mkuu alishasema ajenda imeenda kuliko matarajio ya idara, ikiendelea hivi mission itafika mwisho. Ni bora hii mission iishe tu, tutaumiza watu tunapoelekea. Basi nikawa napiga hatua kutoka nje ya jengo la hospitali. Kabla sijaufikia mlango wa kutoka, simu yangu ikaita. Kuangalia alikuwa ni yule mkuu wangu wa kazi. Nikajiuliza ana maelekezo gani tena huyu. Nikapokea simu nikaweka sikioni. Mkuu akaniambia, naona unaondoka. Sasa hakikisha ukitoka unazungumza na waandishi wa habari kabla hujaondoka. Waeleze kuwa ulikuja ili ujue hali ya Munira, na hofu kubwa ilikuwa ni kwa wanao. Eleza kuwa umekataliwa kuingia kumuona Munira wala kupewa taarifa yoyote ile kuhusu Munira na watoto walio tumboni mwake. Kinyonge nikajibu sawa. Nilipojibu mkuu akakata simu. Alipokata simu nikashusha pumzi kama niliyechoka. Nikajiambia hii mission ni nyepesi lakini ni ngumu sana. Basi nikapiga hatua, nikafungua mlango, nikatoka nje ya jengo la hospitali. Kutoka tu nikaona waandishi wa habari wakinikimbilia kutoka chini ya mti walipokuwa wamesimama. Wote wakanisogelea huku wakiwa wamenisogezea mic, wanahoji Munira anaendeleaje. Nikawa natembea kama nisiyetaka kuzungumza chochote. Baada ya hatua kadhaa, kuna mmoja kati ya wale waandishi wa habari akauliza, vipi ujauzito wake? Hajaathiriwa na hiyo hali ya afya alionayo? Nikasimama nikasema ilikuwa nisizungumze chochote, lakini huyu ameuliza swali ambalo ndilo lililofanya nikatoka nyumbani kwangu na kuja hapa baada ya kusikia kuwa Munira amelazwa. Lakini cha ajabu, nimekataliwa kumuona Munira wala kupewa taarifa yoyote ile kuhusu wanangu ambao wapo tumboni kwa Munira. Nasisitiza, ile ni damu yangu. Damu yangu ni yangu tu, na nina haki ya kujua hali yao ya afya. Hii sio sawa, sio sawa kabisa. Nilipomaliza kusema vile, nikapiga hatua kuondoka. Waandishi wakawa wananikimbilia huku wakiniuliza maswali mbalimbali. Nikaondoka bila kujibu chochote. Nikapiga hatua, nikasogea zilipopaki taxi, nikaingia kwenye taxi, nikaondoka. Nikiwa njiani kuelekea nyumbani kwangu, dereva wa taxi akaniambia, mimi ni shabiki yako sana kaka, napenda sana unavyotoa ushauri na unavyozungumza kuhusu mahusiano. Nikamwambia nashukuru sana. Yule dereva akaniambia samahani, lakini nikamwambia bila samahani. Akaniambia sikutegemea kabisa kama haya unayoyafanya yangefanywa na mtu kama wewe, ambaye nilikuwa naamini ni mtu ambaye unajielewa sana, haswa kwenye upande wa kudhibiti hisia zako kwenye masuala ya mahusiano. Nikakaa kimya bila kumjibu chochote yule dereva. Yule dereva akaniambia, vipi kama Munira atakufa, utajisikiaje? Utakuwa umeikosa hiyo damu yako, lakini pia utakuwa umefanya ndugu wa Munira wapoteze mpendwa wao. Nikamwambia yule dereva, Tafadhali usizungumze kuhusu haya mambo. Yule dereva akasema, umefanya mambo ya kishamba sana. Kisha akakaa kimya, akanyamaza, akawa anaendesha gari tu bila kuongea chochote. Moyoni nikajiambia, ina maana hivi ndivyo watu wanavyonichukulia? Ina maana mashabiki zangu wanaona nimefanya ushamba? Nikajiambia, lakini hili swala ni kweli linaweza kusababisha kifo cha Munira. Sio swala dogo. Vipi kama Munira akifa? Nikajiambia, Mungu asaidie Munira awe salama. Hii mission ndio ipo kwenye hatua zake za mwisho, itaisha na nitaachana nayo kabisa. Nitatoka kwenye maisha ya Munira na familia yake. Nikamwelekeza yule dereva wa taxi mpaka nyumbani kwangu. Tulipofika akasimamisha gari, nikamlipa, nikashuka, nikaingia ndani. Ile nafunga mlango wangu wa nyumba, nikasikia gari ikipiga honi nyingi sana, huku sauti zile za honi zikiwa zinaelekea usawa wa geti langu. Niliposikia vile, nikafungua geti dogo kuangalia. Kuangalia nikaona ni gari ndogo aina ya Toyota Crown ikiwa inakuja usawa wa geti langu, huku inapiga zile honi nyingi. Nikaweka mkono wangu kwenye bastola yangu iliyokuwa kiunoni, kisha nikawa nimefungua lile geti kidogo sana, sehemu ndogo tu ya kuweza kuona nje. Nikaona ile gari ikapaki karibu kabisa na geti, kisha akashuka Dibwax. Aliposhuka nikamuona, nikatoa mkono wangu kwenye kiuno, nikafungua geti nikatoka. Akaniambia, hivi ni kweli ile mimba ya Munira ni yako? Napata sana mashaka, inawezekanaje ukajilipua mitandaoni kiasi hiki? Ni damu yako kweli au umetumwa? Ni kweli unaipambania damu yako au kuna mengine? Nikamwambia, kama damu haina thamani kwako, basi kwangu ina thamani kiasi hiki. Hivi utajisikiaje unaona kabisa watoto wameshakuwa wakubwa na unajua ni wanao, lakini huwezi kusema wala huwezi kufanya lolote? Dibwax, mimi siyataki hayo. Ndio maana Dibwax akanikatisha, akaniambia nikuombe kwa sasa uwe mbali kabisa na Munira, tafadhali na kuomba sana. Ghafla simu ya Dibwax ikaita, akaitoa mfukoni, akapokea, akaweka sikioni, akasikiliza, kisha akasema, what? Mungu wangu, amefariki. Dibwax akashusha ule mkono wake ulioshika simu chini, akaniambia, Mama Munira amefariki. Nikashtuka sana kusikia vile, nikashtuka mpaka nikashindwa kujizuia. Nikajikuta nimemuuliza Dibwax kwa mshangao na kwa kuumizwa sana, amefariki? Imekuwaje? Dibwax akaniambia, wewe ndio uliyoyataka haya, wewe ndio umeyataka yote haya. Nikwambie tu, haya yote utalipia. Tena omba Mungu Munira asidhurike kwa namna yoyote ile. Dibwax baada ya kusema vile, akapiga hatua akaingia kwenye gari yake, akaondoa gari kwa mwendo wa kasi sana, akaondoka. Mimi nikabaki nimesimama pale nje kwangu, huku najiuliza, ina maana ni kweli yule mama amefariki?
Alikuwa na matatizo ya shinikizo la damu nini? Nikajiambia hii mission itanitengenezea maisha magumu sana. Mashabiki zangu watageuka maadui muda sio mrefu. Nikajiambia Munira hatokubali apoteze ndoa na apoteze mama. Hii ni hatari. Nikawa mnyonge ghafla. Taarifa ile ya kifo cha mama yake Munira ikawa imeninyong'onyesha sana. Nikawa nipo down kabisa. Nafsi yangu ikawa inajihisi kabisa kuwa imesababisha kifo cha yule mama, wakati akiwa hana hatia kabisa. Nikajiambia kama Munira bado yupo hospitali, akiambiwa kama mama yake amekufa, anaweza hata kufa na yeye. Jambo lile la msiba likanikosesha raha kabisa. Yaani nikawa nimekaa tu na tafakari kama kwa dakika 20 hivi. Baada ya mimi kuingia ndani na kukaa nikiwa sina raha, simu yangu ikawa inaingia notifications nyingi sana. Nikachukua nikaangalia. Kuangalia zilikuwa ni notifications za kurasa zangu za mitandao ya kijamii, nyingi zikiwa ni tags. Nimetagiwa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya vyombo vya habari mbalimbali zilizokuwa zikitoa taarifa ya kifo cha mama yake Munira, huku kifo chake kikihusishwa na mshtuko baada ya binti yake kutalakiwa na kulazwa baada ya talaka. Nikawa naangalia zile taarifa na kusoma comment mbalimbali. Nyingi katika comments zilikuwa ni lawama zikielekezwa kwangu kwa kujitambulisha kama baba wa watoto walio tumboni kwa Munira, huku watu wengine wakisema mwisho na huyo Munira mwenyewe afe, ukose kabisa na hao watoto, huku wengine wakisema serikali ihakikishe haki inapatikana kwenye jambo lile. Taarifa ya kifo cha yule mama na zile comments za watu vikazidi kunifanya nikakosa raha. Nikaanza kujihisi mkosefu. Nikaanza kuona kuwa mimi na misheni yangu ndio chanzo kikubwa cha matatizo kwa Munira. Ndio sababu ya Munira kupoteza ndoa na kumpoteza mama yake. Basi sikuwa na raha kabisa siku yote ile. Nikawa katika hali ya unyonge na kukosa raha. Simu yangu ikaita. Kuangalia ilikuwa ni yule mkuu wangu wa kazi ambaye napokea maelekezo kutoka kwake. Nilipoona ni yeye, nikajiambia hii mission iishe tu. Nikapokea nikaweka sikioni. Mkuu akaniambia, nimesikia taarifa za msiba, naomba fuatilia kwa umakini sana na hakikisha unahudhuria mazishi. Nikamwambia mkuu, mimi ndiyo nimesababisha kifo chake. Alikuwa anagombana na mimi kabla hajaanguka na kupoteza fahamu mpaka umauti ukamkuta. Mkuu akaniambia, hakikisha unaenda msibani. Kisha akakata simu. Nikashusha pumzi, nikajiambia sasa huko msibani ndio nitaenda kupigwa kabisa na ndugu wa marehemu au hata raia. Nikawa nimechoka kabisa baada ya kupokea maelekezo yale kutoka kwa mkuu wangu wa kazi. Basi siku yangu ikazidi kuwa mbaya kabisa. Nikawa nina huzuni huku naangalia angalia kwenye kurasa za mitandao ya kijamii mpaka ilipofika saa 3 usiku taarifa za ratiba ya mazishi ya mama Munira zikatoka. Mazishi yalikuwa ni siku inayofuata.
saa 7 mchana. Munira alikuwa na asili ya Kishombeshombe, walikuwa ni Waislamu, hivyo mazishi ya mama yake hayakucheleweshwa kabisa. Ratiba ilieleza kuwa mwili wa marehemu utaandaliwa kwenye moja ya msikiti mkubwa pale jijini na taratibu zote zitafanyika hapo. Msiba utakuwa hapo, alafu baadaye mazishi yatafanyika kwenye makaburi yaliyo katikati ya mji, karibu kabisa na alipokuwa akiishi Munira na mumewe kabla hawajatalakiana. Nikajiambia hakuna kazi ngumu kama kwenda msibani hiyo kesho. Ni kazi ngumu sana kwangu. Nikawa naitafakari ile kazi, mwisho nikajipa moyo. Nikajiambia mimi ni afisa wa idara ya usalama. Kiapo changu kilikuwa ni kutekeleza jukumu lolote lile nitakalopewa kwa maslahi ya usalama wa taifa. Sina jinsi, nawajibika kutetea kiapo changu hata kama kitakuwa na madhara kwangu mimi binafsi. Siku ile ikapita. Asubuhi na mapema ya siku inayofuata nikajiandaa, nikatafuta kanzu yangu nyeupe na kofia safi kabisa, nikavaa, nikatoka na kuelekea kwenye msikiti ambao taratibu zote za mazishi ya Mama Munira zinafanyika. Nilienda na taksi kwa sababu bado gari yangu ilikuwa inashikiliwa na jeshi la polisi. Sikurudishiwa baada ya mahakama kuniachia kwa dhamana. Basi nilipofika pale msikitini, tayari watu walikuwa ni wengi. Wengi walikuwa ni wanaume, wanawake wakiwa wachache sana. Nikajiambia, maskini Munira, sijui wameshampa taarifa za msiba wa mama yake au wameamua kumficha kwa maslahi ya afya yake. Sijui itakuwa imekuwaje. Basi niliposhuka kwenye taksi, nikawa natembea kusogea watu walipo. Hatua kama 5 hivi, nikaona kundi kubwa la waandishi wa habari wakinikimbilia kuja kunihoji baada ya kuniona. Waliponikaribia wakaanza kuniuliza maswali, huku swali kubwa likiwa ni, inasemekana chanzo cha umauti wa Mama Munira ni wewe kutaka kwenda kumuona mwanae, wakati anakuzuia ndio akaanguka, hakuinuka tena mpaka umauti ukamfika. Mimi nikawa nipo kimya, napiga hatua kusogelea eneo la msikiti ambapo watu wengi wapo bila kujibu chochote, mpaka nikawafikia watu. Na mimi nikawa nimesimama chini ya mti pembeni ya makundi madogo madogo ya watu waliokuwa pale msibani. Waandishi wakaniuliza uliza maswali na kunishawishi sana nizungumze. Walipoona nimeendelea kukaa kimya, wakatawanyika na kuniacha. Mimi nikawa nimesimama chini ya mti pale nje ya msikiti. Basi dakika kama 5 hivi baada ya waandishi kutawanyika, nikiwa nimesimama, nikasikia mtu anapiga kelele za kusema wewe. Kugeuka nikaona mtu anakuja kunivaa, akanichota mimi na yeye wote tukaanguka chini. Yule mtu akawa anataka kunikaba, ikabidi nitumie mbinu zangu kama afisa wa idara. Nikamtoa haraka, nikawa nimemweka yeye chini. Watu wakaja tukaamuliwa. Watu wakawa wamenishika wananitoa, huku wengine wanamtoa yule mtu. Kuangalia, alikuwa ni mwanaume wa rika langu mwenye asili ya uchombechombe, akiwa analia kwa hasira, huku ananiambia utaona, utaona wewe, utaona, umesababisha kifo cha mama, Kama serikali itakuacha, mimi siwezi kukuacha. Yule jamaa akawa anavutwa na watu wanamuingiza msikitini, huku mimi watu wakinisogeza pembeni kabisa ya msikiti. Watu wakawa wananiambia, MB, wewe kwa hali ilivyo hapa ni vyema ukaondoka, usishiriki haya mazishi, ondoka zako tu. Nikawaambia hapana, haina shida. Watu wakawa wananisisitiza sana kuwa niondoke, lakini mimi nikawa nimeshikilia msimamo wangu wa kuendelea kukaa, nikiamini ndio natekeleza maelekezo niliyopewa na wakuu wangu. Baada ya muda nikaona askari polisi wawili wakinifuata, wakanisalimia, kisha wakaniambia natakiwa kuondoka eneo lile la msiba kwa sababu ya usalama wangu, na kama nitakaidi basi watalazimika kunikamata wakaniweke sehemu salama mpaka pale watakapoona usalama wangu ni wa kuridhisha. Nikawaambia sawa, nikakubali, nikaondoka. Nikatoka pale nje ya msikiti, nikatembea hatua kadhaa, nikachukua taksi, nikarudi nyumbani kwangu. Nikiwa njiani, roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Nikawa namfikiria yule jamaa jinsi alivyonivamia kwa hasira na uchungu wa kumpoteza mama yake. Nikajiambia nimesababisha machungu kwenye mioyo ya watu. Mwisho nikajiambia, lakini ndio kazi yangu, siwezi kukaidi maelekezo ya wakuu wangu. Nikafika nyumbani, nikashuka na kuingia ndani kwangu. Nilipoingia tu ndani, simu yangu ikaita. Kuiangalia, alikuwa ni mkuu wangu wa kazi. Nikapokea, nikaweka sikioni. Akaniambia, safi sana, endelea kukaa karibu na simu, tutakupa maelekezo. Kisha akakata simu. Kabla hata sijajibu chochote, nikawa nimebaki nimeishika simu yangu. Nikaingia kwenye mitandao ya kijamii. Kuingia, nikaanza kuona video za tukio langu la kushikana shikana na yule kaka yake Munira kule msikitini, zikiwa zimesambaa sana mitandaoni, zina trend sana, watu wakiwa wana comment sana, huku wengi wakinikosoa vikali sana, na wengine wakisema kama mimi ndiyo ningekuwa mama yangu amekufa, sababu yake nisingemrukia, ningemkita bisu la koromero nihakikishe natenganisha koo lake. Jambo lile likawa linazidi kuteka hisia za watu kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nikawa naendelea kuangalia tu hali ya hewa mitandaoni, sababu ndio chanzo pekee cha taarifa kwa wakati ule. Sikuwa na chanzo kingine cha taarifa za yanayoendelea msibani zaidi ya mitandao, huku shauku yangu kubwa ikiwa ni kutaka kujua hali ya Munira ikoje. Je, alipewa taarifa za msiba wa mama yake au aliendelea kuficha ili wasisababishe matatizo ya kiafya zaidi kwake? Nikawa naangalia mitandaoni kote, sikuona taarifa yoyote ile kuhusu Munira. Nikakaa mpaka ikawa inakaribia saa 7 mchana, muda ambao ndio muda wa mazishi ya mama Munira. Nikiwa napita pita kwenye mitandao, nikaona notification ikiingia. Ilikuwa nimetagiwa kwenye post, tag ambayo ilikuwa imeambatana na swali, mpaka huyu mrembo wa watu naye afe ndio utaona raha.
Kuangalia ile post, ilikuwa ni post inayomuonyesha Munira akiwasili msikitini kwenye msiba wa mama yake. Munira alikuwa analia sana, analia kwa uchungu, huku ameshikwa kushoto na kulia, hawezi hata kutembea. Nikajiambia angalau hata wamemueleza ukweli na ameenda kushiriki msiba. Basi nikaangalia angalia, wakapost video nyingi sana za mazishi ya Mama Munira. Mama Munira akazikwa. Mji ukawa umejawa na huzuni, huku mitandaoni kote huzuni ikiwa ni kubwa sana, watu wengi wakinishushia lawama na wakizitaka mamlaka zihakikishe haki inapatikana kwenye mashtaka yote yanayonikabili mahakamani. Basi mimi nikakaakaa mitandaoni, siku ikaenda. Yalipofika majira ya saa 12 jioni, simu yangu ikaita. Kuangalia ilikuwa ni mkuu wangu. Nikapokea nikaweka sikioni. Mkuu akaniambia, kwa ilipofikia hii ajenda sasa tunathubutu kukwambia mission yako imekamilika. Mission imefikia ukomo. Endelea na maisha yako, achana na hii mission, agenda imefungwa. Nikashukuru Mungu kusikia vile. Mkuu akakata simu. Nikajiambia afadhali hii mission imeisha, imenitesa sana, angalau sasa nitaendelea na maisha yangu. Nitamwacha Munira aendelee na maisha yake, japo nimeathiri sana maisha yake. Namaliza kujiambia vile, nikasikia kengele inalia, mtu anagonga mlangoni. Nikajiuliza nani huyo? Nikainuka, nikaweka bastola yangu sawa kiunoni, nikapiga hatua nikaenda mlangoni kufungua. Kufungua mlango, sikuamini macho yangu kumwona Munira akiwa amesimama pale mlangoni kwangu, ameshika begi kubwa, yupo peke yake.